Baada ya kuachia EP yake ambayo imeonekana kufanya vizuri sana, msanii Mbosso tunafahamu siku za hivi juzi kati aliweza kuanzisha record label yake ambayo inakwenda kwa jina la Khan Music. Sasa hii record label tunafahamu haikuwa na msanii yoyote na ni changa sana of course. Ni jamaa alitambulisha tu kwamba label yake inaitwa hivyo, lakini hatukuwa tumepata info yote kwamba kuna msanii yoyote ambaye anakwenda kutambulishwa. Lakini this time around Mbosso ameweka majina ya wasanii wawili ambao asilimia 80 ndio wana possibility kubwa ya kuweza kwenda kutambulishwa katika hiyo record label. Sasa before sijakutajia hao wasanii, mimi nachokuomba tumia sekunde 1 tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia comment yako kwamba wasanii hao ambao wanaenda kukutajia hapa deserve kusajiliwa ama kusainiwa kwenye record label ya Khan Music ya kwake mtu mkubwa anayekwenda kwa jina la Mbosso. Sasa kama kawaida ni kwamba tunafahamu kila lebo of course inapoanzishwa inakuwa na matarajio ya kwamba lazima wasanii wawepo mle ndani ili mwisho wa siku lebo iweze kukamilika kama lebo. So Mbosso ameamua kukamilisha hicho kitu kwa sababu alishakuwa ameintroduce kwamba lebo yake inakwenda kwa jina la Khan Music, lakini hatukuwa tumepata story yoyote kwamba kuna msanii yoyote ambaye anaenda kujiunga na hiyo record label. Lakini this time around tumeshangazwa kuona majina ambayo yameweza kutajwa na Mbosso kwamba ndio majina ya watu ambao wanaenda kujiunga na hiyo record label ni ya kushangaza zaidi. Namba moja ni Mac Voice. Of course tunafahamu Mac Voice ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa kwenye record label ya Next Level Music ya Rayvanny. Sasa sijui nini hasa ambacho kiliweza kutokea, lakini kwa taarifa za kipindi fulani tulisikiaga jamaa anafanya show za chaka tu chaka baada ya maisha kuwa magumu zaidi na sakata lake na Next Level Music ni kama vile lilisha chini chini, na hatujui kama kulikuwa kuna beef au vipi au jamaa alifukuzwa, lakini yote kwa yote tulishangaa tu jamaa kawa haonekani, na mwisho wa siku zikasikika stori za kufanya show za chaka tu chaka, na baadaye taarifa zilizopo ni kwamba Khan Music huenda ikamsaini na asilimia 80 jamaa ina uwezekano mkubwa sana kwamba jamaa huenda akasainiwa kwa pale Khan Music. Lakini msanii wa pili ni Treyzah, lakini pia Treyzah naye tunafahamu kuna story ambayo ilikuwa ina trend, alikuwa anahusishwa kusainiwa na WCB baada ya kuondoka kwa Mbosso, lakini pia Lava Lava pamoja kwa maana ya Treyzah pamoja na Aslam, lakini taarifa zilizopo sasa hivi ni kwamba Treyzah yupo mbioni kusainiwa na record label ya Mbosso ambayo inakwenda kwa jina la Mbosso, inakwenda kwa jina la Khan, kitu ambacho kimewacha watu wengi na maswali kwamba inakuwaje sasa, mbona Mbosso kama hawa wasanii kaamua tu kuwachukua na kuwaleta tu pale hivi, sio kuwatafuta wasanii wengine wadogo dogo, lakini wasanii ambao tayari walishakuwa wametajwa ama wamewepo kwenye record label zilizopita, na yeye kaamua kuhamisha tu kwenye record label yake. So unawapa asilimia ngapi hawa wasanii kwenda kuperform na kuitendea kazi record label ya Khan Music pale kwa Mbosso Khan? Tuambie kwenye comment section, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe, lakini pia like video, share video iweze kuwafikia watu wengi zaidi na wapate kutoa comment yao kutokana na hiki ambacho unaweza kuwa umekitazama katika hii video. Mimi ni Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video.